Kama kawaida, another day, another walk. Leo ni it's on a Monday, 17th of March 2025. Na kama kawaida, natembea kwa reli. Na niko na Mr. CEO mwenyewe hapa.
Kabisa.
Ndiye huyo.
Ndio.
June Fabricators mwenyewe. There he is. Sasa leo ni kujibamba tu. Leo hakuna maana, leo ni kutembea na kujibamba na kuingia in the nature na kujienjoy hewa hii yenye Mungu ametupea bure bana. Ama unadhani kupumua ni kitu rahisi wewe? Unadhani wangapi sasa wako hosi wamewekwa kwa ventilation, wanapewa oxygen? Wangapi wanapatiwa oxygen na wewe uko hapo uko na kila kitu na bado umekaa tu kama senge. Umbwa wewe. Wewe mzee, utaambia nini watu man?
Swali.
Mzee anasema watu wajisend, send yourself like lack of importance. Takuwa gafata man. Ndio ile China Square pale. Ile building iko huko, sijui kama mnaweza iona hapo hapo hivyo hapo hapo. That is China Square, China Square. Unajua jana
Fanyaje?
Ah, fiti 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 fiti.
Ah.
yaje mzuri thing.
Rada.
Fiti fiti.
Yeah man.
Hata unikumbuke bana wewe.
Alafu safi safi. Kumbuka hadi najua nimekuona hapo.
Eh.
Hawa ni wase wanajuana, wacha wapige story zao hapo. Sasa leo nataka nitembee na hii reli. Niende nifike hadi pale hivyo place kuna nyumba iko pale juu. Place kuna nyumba pale. Ile ile hapo. Hey, na sunset inakaa vizuri. Angalia huko. Look at the sunset, man. Look at the sunset. Check. Iko best. Wewe Mr. CEO mwenyewe, June Fabricators. Haudhudha. Habari ya wazee. Fresh fresh man. Wazee wa nyumba kumi. Nikulaga story za jaba na huyu Mr. CEO mwenyewe like June Fabricators. Ndio ile Thika Road pale. But wase hawezi iona.
Eh, wanazona
Unacheki magari zikipita hapo? Hapo ni Thika Road. Thika Road inakuwa busy man. Hebu imagine man, kila gari yenye inatembea pale.
gari.
Ni ngazi na imewekwa mafuta.
Eh. Hiyo metro, super metro.
Metro. Metro yenye iliua msee. Hey. Kwambia hapa. Check your bridge. Serikali ya Kenya, eh? Kenyan government, hii ni nini? What the fuck is this man? Hii ni kazi gani hii bana? Kazi gani hii? Kazi gani hii? Sasa kama hapa simu yangu ikiweza anguka, naweza ambia nini watu? Man, hebu angalia step kama hii yote. Angalia step kama hii yote bana. This is very risky. This is very risky. Kenyan government, Nairobi County, Sakaja, Sakaja, uko wapi Sakaja, man? Hapa ni kifo bana. Hii ni kifo iko hapa. Wasa hawezi vuka barabara vizuri hapa na huko chini huwezi nini, huwezi ukaogelea ama ukavukia barabara anywhere. Mazee, do something about this man. Do something about this bana. Tufike hadi pale alafu turudi mzee.
Eh.
Ah, saa hizi bado kuko safe, hakuna wasi nini. Ona tukifika kwenye huyo jamaa mwenye ako na gunia hapo.
Ah.
Alafu turudi.
Kana vya gani nilikuwa nakwambia?
Aha.
Hiyo ni ya Sewage.
Nini hiyo? Aha.
Hii imekuja na mto hii.
Imetoka saa wapi hiyo sewage?
Ah.
Imetoka wapi? Ni ya KM?
Si kama hii ni ya huku Membley.
Membley siko side ile nyingine. Oh, ay ay ay. Bado ni Membley.
Eh.
Hizi manyumba ziko hapo hivyo. Hizi majumba moto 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 ziko hapo ni za Membley Ruiru. Oh, kwa zile manholes, ile manhole moja pale, ingine pale, ingine hapo.
Nashuka tu hivyo.
Hivyo zimeenda hivyo zinavuka barabara. Zinaenda wapi ziki nini? Zikishavuka hii mto zinaenda wapi?
Kama nimekombainia hapa.
Oh.
Hiyo inakuja hivi na hii inakuja hivi.
Aha.
Zinaifika tu hapa.
Bana, hiyo sunset inakaa vizuri.
Ziba tu kenyewe.
Eh? Tufike hadi hapo alafu turudi man. Hii kumeshaanza kuwa late man. Ni 6:32. Sasa mbona unakuwa umeweka clock ya nini? Ya 24 hours.
Mi ni mtu wa 24 hours. By the way, sijaitumia 12 hours.
24. Eh. Personally hiyo ni kitu complicated man.
Si kitu complicated. Unajua kwangu ni complicated. Kwangu hii ya 12 hour clock ndio complicated sana.
Kuona AM na PM ni kitu ngumu kwako, hujui AM inamaanisha nini?
Sana sana.
Ai.
Mi hata nikiwa primary sijaitumia nini.
Primary.
Sikuwahi tumia hiyo ya hiyo stuff.
20 man, mimi 24 labda nianze kufanya carry forward. 18 minus 12, 8 minus 2 hiyo ni 6. Carry 1 1 zinatoana. So inamaanisha ni 6. Sasa baada ya hiyo stress yote mimi naweka tu 12 hours. Napenda tu maisha tu simple man. Kwangu 24 hours ni complicated sana. 24 hiyo ni mingi. So inamaanisha ukizafika ni kuchapa vitu za cryptocurrency. Juu kunakuwa na hizo wallet. Unapeagwa like kuna wallet za kupea choice ya either kuchoose between 20 24 words na 12 words paraphrase ya kufungua account yako in case ipotee. Sasa wewe unaweza chagua 24 words. Ukiwa umepewa choice between 24 words ama 12 words, unaweza chagua gani?
Si sasa 12 hours aje?
Tuseme cryptocurrency inakuanga hivi. Tuseme uko na account ya bank fulani kwenye unaweza wekewa tokens.
Ah. Ah.
Na sasa hizi tokens like hao wasee hawezi back up account yako na kitu kingine. Huwezi reset password yako, unaona? Sasa wanakupea paraphrases 12 zenye unaweza tumia kufungua.
Ah.
Unaona, wanakupea uchoose between 12 ama 24.
Eh.
Sasa wewe mtu wa 24 unaweza chagua zile mingi 24.
Mimi nachukua tu 12 hours. 24. Lakini sasa in terms of time
Kama basi pia time chukua 24, unafaa kustick on your lane.
na
Eh?
bana.
Turudi. Tumefika kikomo sasa. At least from this side nini, jua itakuwa inanimulika from above. Angalia hiyo. The leading lines, photography.
KU.
Eh? Ndio hiyo Kenyatta University hapo, Kenyatta University. I guess watu wengi wanajuanga hii ni nini. Hii nini hii ni iconic.
Sawa.
Hii tower ni iconic. Ni kama ile ya nini, ni wapi kwingine kunakuwa na tower?
Kwa nini?
Eh, ni kama NYS. Ni kitu very very iconic.
Kwani haikuji leo? Eh, tunapigana kitu.
Hapana. Wewe, don't be gay bana. Eh, madogi, na kishapigwa kitu.
Eh, kuna zile zimeshikana.
Eh, kuna madogi nasikia vizuri pale. Yo.
Ah, bado.
Eh.
Ah, imetoka.
Imetoa sasa.
Ah,
Eh, sasa hiyo ishakuwa mzazi sasa bana. Eh? Na hivyo ndivyo you are not the father. Hivyo ndivyo kunaendanga. Hivyo ndivyo bibi yako anapigiwa kitu huko hivyo kwa majani. Alafu unaambiwa ulee huo mtoto. Lea mtoto. You are not my father. Eh, mkuu, unaweza lea mtoto wa mwanaume mwingine?
vizuri sana.
Eh? Si nini like unajua kuna ile yenye unaweza tu amua.
Ah.
Hebu post tu hapa. Kuna ile yenye tu unaweza tu amua useme like umepata maybe na ni mtoto umeamua kumadopt, unamlea la. Sasa hiyo ni mwanaume, like ni mtoto wa mwanaume mwingine. Lakini sasa imagine sasa bibi yako ameenda akacheat, ukafanya DNA ukaprove amenini, amekucheat.
Ah.
Unaweza lea huyo mtoto?
Kwa nini sasa?
Ah, sasa ndio hiyo. Na ũhoro ũcio, na ũhoro nĩguo ũcio rĩu. Nimekamaliza man. Hadi kesho. Adios. Tuonane.